Hello, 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 pamoja sana, pamoja sana wapenzi watazamaji wa Domician Media. Karibu tena katika tutorial nyingine, mfululizo wa tutorial ambazo nataka kukuelezea jinsi ambavyo unaweza ukajua matumizi mbalimbali ya application, matumizi mbalimbali ya phone, matumizi ya simu, PC, yani kompyuta na kadhalika. Ambapo ukitaka kufuatilia hizi tutorial ambazo tutakuwa tunatoa kila siku hapa katika channel yako. Kumbuka kusubscribe na kulike na comment ili kwanza kupata update endapo tutakuwa tunatoa hizi tutorial. Leo naenda kufundisha kitu ambacho ni muhimu sana, ni rahisi kwa kufanya practice na kuweza kuweka kwenye simu yako, kuweza kuweka ulinzi. Unajiwekea ulinzi endapo simu ikidondosha mtu kuishika asikie, usikie, ukiweka kwenye chaja kichomoa usikie, ukiweka ukiwa na safarini unatembea ukafika stendi ukaweka kwenye mfuko, mtu ukitoa mfukoni asikie. Ili kuweza kufahamu hayo, karibu tuwe pamoja. Unachotakiwa kufanya, unaingia kwenye Play Store. Play Store anaambia na type na search application ambayo inaitwa ni anti thief alarm. Anti thief alarm itakuwa inaonekana hivi, alafu na install kwenye simu. Inaanza kuinstall, tayari imeinstall. Baada ya hapo itanipa option ya kuifungua, ikisha be installed. Kumbuka kusubscribe, ipo tena ina install. Ikishamaliza hapa tutaifungua. Tuende sambamba, tuende pamoja ili uweze kuona matumizi ya app hii. Tayari hapa na ninaifungua na open. Mtandao so samahani, ila inafunguka. Samahani, mtandao uko chini. Ikishafunguka hapa atakwambia utumie uweze ku log in, log up ili kuweza kukamilisha kufanya usajili, kuweka na email ili application iweze kuwa updated kwenye simu yako. Nabonyeza okay. Baada ya hapo mimi itaniletea sehemu hizi kwa sababu mimi nilikuwa nishaitumia mwanzoni. Itaniletea hatua tatu, itaniletea option tatu. Ya kwanza detect charger detected mode, na maana hapa charger detected mode watakwambia charger detected mode hii sehemu watakwambia detect alarm when the phone is removed from the charge. Kama ukiwa umeweka kwenye charge na charge, mtu akigusa akichomoa kwenye charge iweze kutoa alarm. Hapa detected mode, motion detected mode, detected when the device is moved. Kwa mfano nimeweka hapa mezani, mtu anakuja anaigusa hapa ina detect. Hapo option nyingine detected when approximately detected mode, detected when they moved from the pocket. Ukiremove kutoka kwenye simu, kwenye mfuko, hapa inapiga alarm. Hii ni matumizi ukiwa unatembea uko safarini ukafika stand ambapo kwenye sehemu yenye msongamano wa watu, ukaweka mfukoni, mtu akigusa simu tu akitoka kwenye mfuko inapiga alarm. Tutaangalia matumizi ya option zote hizi mbili. Tukianza tena kuweka kwenye ukiwa kwenye tuseme kwamba charger i-charge, uweke kwenye charge, tuiseti kwenye mode charge detected mode. Mimi nabonyeza kwenye charge detected mode, anakuambia select pin or pattern for the password, nabonyeza okay. Naenda mimi nataka niweke pin. Ukiweka pattern, mimi naweka pin. Nimechagua kuweka pin, naweka pin alafu nabonyeza okay. Anakuambia repeat pattern, pin, pattern, password, nabonyeza na repeat, nabonyeza. Alafu nabonyeza tena, anasema activated. Ananiambia activated. Alafu hapa akwambia activated, turn off the screen. Baada ya hapo nina turn off the screen, alafu naiwasha. Nikisha turn off the screen, ina maana hapa iko kwenye charge. Hapa nikichomoa kwenye charge imepiga kelele, unasikia hapa kelele. Ili kuweza kuzuia madhara ya nabonyeza, ili kuweza kuzuia hayo nabonyeza na naweka password zangu. Kile kugundua kwamba huyu mtu amekitoa. Kwa hiyo toa charge na itakuwa Mtindo utakuwa ule, mtindo utakuwa ni ule ule. Samahani kwa ads hizo ambazo zinajitokeza kwenye na hapa ni hivyo hivyo. Ina maana hiyo ilikuwa kwenye mode detected from the charge. Tumetest hapo ilikuwa ina charge. Baada ya hapo nikatoa kwenye charge. Nikatoa kwenye charge. Nikitake detect kutoka kwenye anywhere, nakuja nabonyeza hapo. Nabonyeza hapo. Ina maana hapa naenda kuangalia kama naweza nika place somewhere, alafu nikaondoka. Alafu hapo nimeitoa, nimeweka sasa, nimeitoa, nimeweka sehemu fulani ili nikija kuitoa hapa tunategeshea tuangalie kama application inafanya kazi. Ina maana hapa nilipoiweka nimeweka kwenye mode ambapo nimeweka somewhere ili mtu akija kuitoa anisikie inatoa kelele hapa na turn off the screen. Alafu na tena screen yangu tena nawasha. So kwa hapo tena, alafu na nikibonyeza inatafuta hiyo hapa, alafu nakuwa tayari nimeweka password. Ina maana mtu akija kuweka password hizo atakuwa makelele atakuwa anasikika. Atakuwa anasikika. Samahani. Sorry for kwa ads hizo zinazojitokeza. Samahani kwa ads hizo zinazojitokeza. Hapo unaweza ukaseti mambo mengine. Ukienda kwenye setting, ukija hapa kwenye setting kwenye application yako hii, unaweza ukaseti time, unaweza ukaseti time before alarm to start, time before alarm detection, unaweza ukaseti alarm, unaweza ukaweka security na ulinzi mbalimbali. Hapo unaweza ukaseti yote haya, unaweza ukaseti vibrate, itoe vibration during alarm au itoe mwanga kwa mfano kama ni usiku. Kwa hiyo zote hizi unaweza kujifunza kutoka hapa Domician Media. Karibu katika tutorials zinazofuata. Ukumbuke kusubscribe, kulike na kucomment na kwa maelezo zaidi gusa link kwenye subscription hapo chini, link kwenye subscription hapo chini, link ambayo itakupeleka kudownload app yako. Asante kwa kutazama Tazama TV.